Abdukiba ameamua kumchana Baba Levo baada ya kile ambacho Baba Levo alikiandika jana kwenda kwa ALIKIBA. Kama unakumbuka vizuri, tumesha kuwekea story kadhaa hapa zikieleza kile ambacho kimetokea jana. Baba Levo alimwambia ALIKIBA kwamba hana uwezo wa kuwapa kiki Wasafi, yani yeye sasa hivi hana uwezo tena wa kuwaboost Wasafi ili mambo yao yaende, kwa sababu Ali kwenye malalamiko yake kwenye ile posti aliyoandika ni kama alikuwa anawashutumu Salam na Babu Tale kwamba ni kama wanatengeneza mazingira hivi ya kujibiwa ili mambo yao yaweze kwenda. Sasa Abdukiba amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuweka video ya moja jamaa ambaye amekuwa maarufu sana huko mtandaoni, nadhani ni mchekeshaji huyu, akiwa anacheka, alafu akaandika, mimi niko UK natafuta kwa jasho langu, wewe upo Uturuki unamsifia bosi ili ule, huoni utofauti wangu mimi na wewe? Akili timamu unazo na kipaji unacho, lakini kuabudu watu kunafanya uwe mkosa akili. Leo hii unatambulika kama chawa, sio msanii. Just don't speak on my name. Baada ya kuandika hivyo, hapa kuna comments zaidi ya 500. Baba Levo naye amekuja hapa kumjibu kwenye sehemu ya comments kwamba kwanza kaweka emoji za kucheka, alafu akaandika, Ali, sipendi hii tabia yako ya kunishambulia kwenye mitandao ya kijamii, nasema sipendi. Akaweka emoji nyingine kama amekasirika na nyingine anacheka pia. So sijui kwa nini anasema Ali wakati hii post imewekwa na Abdukiba. Kwa tafsiri nyingine unaweza kadhani labda Baba Levo anafikiri kuwa ALIKIBA akaamua kumjibia huku kwenye peji ya mdogo wake. Sijui labda ndo anachokimaanisha, lakini hicho ndicho ambacho amekiandika kwenye post hii ambayo Abdukiba ameiweka. So ni majibizano tu yanaendelea huko mtandaoni, upande huu ukijibu upande mwingine, na sasa hivi watu wameshaanza kutengeneza zile top 10 zao baada ya Salam na Babu Tale kuleta haya mazungumzo ama mjadala mkubwa huko mtandaoni. Sasa hivi kila mtu anakuja na top 10 yake. Umeona kina Mwijaku, wengine nao wengi sana wamekuwa wanajaribu kutengeneza hizo top 10. Mwingine akaandika mameneja waliofanya vizuri mwaka huu, mwingine akaleta wasanii pia. Kwa hiyo imekuwa ni discussion kubwa sana inaendelea huko mtandaoni. Anyway, una mtazamo gani kwa haya ya Abdukiba kwenda kwa Baba Levo hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia usisahau kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.